Shalom na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika Sauti za Biblia. Mimi ni msimuliaji wako Fredi Madeje. Neno sensa siyo msamiati kabisa katika maandiko matakatifu. Lilikuwepo tangu zamani, naam, tangu enzi za Agano la Kale. Na ukweli wa mambo ni kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa sensa, na taarifa nyingi kuhusiana na sensa zinapata kuonekana kwenye kitabu cha Hesabu. Kimsingi, Biblia Takatifu imetaja takriban mara 5 kuhusiana na sensa, lakini sensa maarufu zaidi ambayo tutaiangazia leo ni ile ambayo ilipata kutokea wakati wa Yesu Kristo, na hii ilikuwa ni amri kutoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu, jambo ambalo lilimfanya Yusufu na Mariamu aliyekuwa na mimba ya Yesu kwa wakati huo kuwalazimu kutoka Galilaya, mji wa Nazareti, kwenda Uyahudi, mji wa Daudi uitwao Bethlehem. Unaweza kuona jinsi gani zoezi la sensa lilivyokuwa la umuhimu, kwani japo Mariamu alikuwa na mimba, bado ilimlazimu kusafiri tena, ukizingatia Kaisari kwa wakati ule alikuwa mtu ama kiongozi mkubwa kiasi cha kuheshimiwa kama miungu. Na kwa sababu hiyo, unabii sawasawa na kitabu cha Mika sura ya 5 na mstari wa 2 ulipata kutimia, na hapa Biblia Takatifu inasema, bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israel, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Hivyo kitendo cha Yusufu pamoja na Mariamu mke wake kwenda katika mji wa Bethlehemu kuhesabiwa katika zoezi hilo la sensa pia liko linatimiza maandiko matakatifu sawasawa na kitabu cha Mika sura ya 5 na mstari wa 2. Sasa zaweza kuwa sababu nyingi kwa nini palikuwa na sensa kulingana na maandiko matakatifu, lakini sababu ya kwanza ni kwamba sensa zilifanyika kwa ajili ya maandalizi ya kwenda vitani, na hiyo ndio sababu kwa nini wanawake pamoja na watoto walikuwa hawawezi kuhesabiwa, kwa sababu wanawake na watoto walikuwa washiriki katika vita. Sababu ya pili kwa nini sensa zilifanyika ilikuwa ni kujua idadi na kuweza kugawa ardhi kulingana na idadi ya watu, hasa kulingana na makabila yao. Lakini jambo lingine la mwisho kwa nini sensa zilifanyika wakati ule ni kwamba sensa zilifanyika ili kuweza kujua au kuweka swala la kodi vizuri, na hii ilipata kuonekana vizuri wakati wa Yesu. Basi jambo hili la sensa limeendelea hadi katika miaka ya hivi karibuni, na sababu za sensa pia zimekuwa zinashabihiana, kama vile kujua namna nzuri ya kugawa ardhi, kupeleka huduma za kijamii kama afya, umeme, maji, lakini pia kurahisisha ukusanyaji wa kodi na kadhalika. Hivyo ni kusii upatapo nafasi ya kushiriki katika zoezi la sensa, tafadhali fanya hivyo, kwa kuwa hapo utakuwa unafanya jambo ambalo litakuwa lina faida katika taifa lako. Usiache kuifuatilia Sauti za Biblia wakati ujao.